Ferdinand Omanyala ataiongoza timu ya wanariadha wa Kenya wa mbio za kupokezana vijiti wakati wa makala ya sita ya mashindano ya dunia ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa hiyo kesho na Jumapili huko Bahamas. Timu 14 bora kwenye mashindano hayo zitajikatia tiketi za kushiriki kwenye michezo hiyo ya Olimpiki.
Kenya itawakilishwa na vikosi thabiti vya wanaume kwenye mbio za mita 400 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne na mita 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne kwenye mashindano hayo ya Bahamas, ambapo timu 14 bora zitajikatia tiketi za kushiriki kwenye michezo ya Olimpiki itakayoandaliwa kuanzia tarehe 26 mwezi Julai hadi tarehe 11 mwezi Agosti jijini Paris nchini Ufaransa. Timu ya wanaume ya mbio za mita 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne inayoorodheshwa ya 38 duniani itaongozwa na Ferdinand Omanyala ambaye ni mwanariadha mwenye kasi zaidi barani Afrika na inawajumuisha Mark Otieno, Samuel Waweru, Hesbon Ochieng, Mike Mokamba na Meshak Babu. Boniface Mweresa, Wiseman Were, Zablon Ekwam na Moitalel Mpoke watawakilisha timu ya mbio za mita 400 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne inayoshikilia nafasi ya 50.
We have also the 4 by 100 meters where Omanyala is also going to run one of the legs. We have the potential that we can join the Sweet 16 that will take part in the Olympics. So I am very optimistic about that.
Kwingineko, timu ya wanawake ya mbio za 400 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne imepata pigo baada ya bingwa wa dunia ya mbio za mita 800 Mary Moraa kujiondoa. Vanis Kerubo, Joan Cherono, Rahab Wanjiru, Jacqueline Nanjala, Veronica Mutua na Diana Chebet ndio watakabiliwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha kuwa Kenya imejipatia nafasi ya Olimpiki, huku timu hiyo ikishikilia nafasi ya 83 duniani. Mashindano ya Bahamas yatakuwa na raundi mbili za kufuzu kwa Olimpiki kabla ya fainali kuandaliwa mapema siku ya Jumatatu.